Naam, habari ya kutwa mtazamaji wa Azam News. Karibu katika habari wikendi usiku huu ukiwa nami Rose Mrutu. Naanza na muktasari.
Tutasita kabisa kumchukulia hatua za kinidhamu.
Serikali ya waonya watumishi wa TRA wanaowatisha walipa kodi kwa kutumia vyeo vyao.
Kitendo cha Mheshimiwa Zitto kukimbilia mahakamani kupinga mamlaka ya spika,
Wabunge wa CCM wasikitishwa na hatua ya Zitto kupinga maamuzi ya spika juu ya wito wa CAG katika kamati ya maadili. Na mtazamaji wa Azam News, unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama Apple Store ili utupate, na tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ. Na moja kwa moja naanzia huko mkoani Dodoma ambako Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema serikali haitasita kuwachukulia hatua watumishi wa Mamlaka ya Mapato nchini TRA watakaoendelea kujilimbikizia mali isivyo halali na wanaotumia vyeo vyao kuwatisha walipa kodi. Waziri Dr. Mpango ametoa onyo hilo jijini Dodoma wakati akifungua mkutano uliowashirikisha mameneja na watumishi wa Mamlaka ya Mapato nchini wenye lengo la kuunda baraza la wafanyakazi wa TRA. Allen Silveri anayo taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema baadhi ya watumishi wa TRA bado wanaendelea na tabia ya kutoa vitisho kwa walipa kodi, huku wakitumia nafasi walizonazo kuomba rushwa na kujilimbikizia mali isivyo halali.
Tutasita kabisa kumchukulia hatua za kinidhamu na kisheria mtumishi yeyote ambaye anabainika kuomba rushwa, kujilimbikizia mali isivyo halali na hata kuwatisha walipa kodi kinyume cha sheria na kanuni za kutoza kodi. Na kama Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli anavyotuasa kila mara, na mimi naomba nitumie maneno yake kuwasihi sana, fanyeni kazi zenu kwa kumtanguliza Mungu.
Mapema akizungumza katika mkutano huo, kamishina mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Charles Kichere amesema maelekezo yaliyotolewa yamepokelewa na kuahidi kuwa yatafanywa kazi kama ilivyoelekezwa.
Hayo masuala, Mheshimiwa Waziri, tunayafanyia kazi na tutaleta ripoti. Lakini pia tulivyokutana wakuu wa mikoa pale, ulitoa maagizo kwamba tukutane mwezi wa pili kwa ajili ya kuangalia maelekezo yale tuliyopewa tunayafanyiaje kazi, yaani tukutana wakuu wa mikoa na wewe Mheshimiwa Waziri. Na tumekuwa tukipata maoni mbalimbali kutoka kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa na watu mbalimbali, ambao haya maoni tunayaratibu. Tuna timu yetu ya timu ya TRA na timu ya wizara inaratibu hayo maoni na tutakuletea ili mwezi wa pili tuweze kukutana kama ilivyoelekezwa.
Waziri Mpango ameongeza kwa kusema serikali inaendelea kusisitiza Watanzania kulipa kodi kwa kuwa kodi ndiyo msingi wa maendeleo ya taifa, huku akiwataka TRA kuzingatia zaidi maadili wakiwa kazini. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Na tukisalia huko Dodoma, wabunge wa Chama cha Mapinduzi CCM wameonyesha kutofurahishwa na kitendo cha mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe kufungua kesi mahakamani kupinga maamuzi ya Spika Job Ndugai ya kumtaka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kuhojiwa na kamati ya kudumu ya Bunge ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge kwa tuhuma za kulidhalilisha bunge. Wametoa msimamo huo walipozungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, kama anavyotueleza Allen Silveri.
Kutokana na hatua iliyochukuliwa na mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe kufungua kesi mahakamani juu ya uamuzi wa spika wa kutaka CAG kufika mbele ya kamati ya maadili, wabunge wa CCM nao wakajitokeza mbele ya waandishi wa habari na kutoa tamko la kulani tukio hilo, tamko lililotolewa na mbunge wa Mbinga Mjini Sixtus Mapunda.
tunampongeza sana Profesa Musa Assad CAG kwa kuitikia wito wa kamati licha ya kuwepo propaganda za watu mbalimbali Zilizoenezwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii zilizolenga kupotosha suala hili. Kitendo cha Mheshimiwa Zitto kukimbilia mahakamani kupinga mamlaka ya spika au kuandika barua kwa mabunge ya nchi nyingine akipinga uamuzi wa Mheshimiwa Spika au kujadili mamlaka yake kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ni dharau kubwa kwa mamlaka ya spika na muhimili wa bunge kwa ujumla.
Katika mkutano huo kati ya waandishi wa habari na wabunge wa CCM, baadhi ya wabunge wa CCM nao pia wakapata nafasi ya kutoa neno.
Lakini ni bwana huyo huyo Zitto Zuberi Kabwe leo hii anasema bunge sio sehemu salama, na akishutumu vyombo vyetu vya ulinzi vya usalama ambayo leo hii tunaisema Tanzania ni sehemu ya amani, tunaweza kuitana kama hapa tukatoa maoni yetu.
Kila Mtanzania anayo haki anapoona kwamba kuna jambo haliko sawa, mhimili wa mahakama ndio sehemu ya kwenda kuweza kutafsiri huo usawa anaohitaji. Lakini haki hiyo mwenzetu tunaona ameitumia vibaya.
Januari 8 mwaka huu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai aliagiza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad kufika mbele ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge ili ahojiwe juu ya kauli yake aliyoitoa nchini Marekani wakati akihojiwa na chombo cha habari, jambo ambalo lilimsukuma Zitto Kabwe kufika mahakamani kwa ajili ya kupinga uamuzi huo. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Wizara ya Mifugo na Uvuvi imesema tatizo la upatikanaji wa nyama katika baadhi ya maeneo nchini ikiwemo Dar es Salaam limepatiwa ufumbuzi baada ya wafugaji kuruhusiwa kusafirisha mifugo yao kwenda kwenye masoko bila usumbufu wowote. Hayo yamesemwa mkoani Singida na naibu waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega aliyesema awali wakala wa barabara nchini TANROADS ilizuia usafirishaji wa mizigo isiyo ya kawaida ili kudhibiti uharibifu wa barabara, jambo ambalo limewagusa pia wasafirishaji wa mifugo ambao magari yao yalikamatwa kwenye mizani, lakini sasa limesitishwa kwa muda mpaka wadau watakapoelimishwa. Emmanuel Emas anatuhabarisha.
Baada ya kutokea kwa hali ya sintofahamu kuhusu kupungua kwa kitoweo cha nyama katika baadhi ya maeneo nchini, hatimaye serikali kupitia kwa naibu waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega imetoa ufafanuzi kuhusu kilichotokea akiwa katika kikao na watendaji wa mkoa wa Singida.
Lakini nataka niwahakikishieni kwamba juzi katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi alishatoa circular ya kuonesha kuwa jambo lile sasa, ile sheria kwa kuwa haikuwa imeeleweka vyema miongoni mwa wadau, sasa serikali imeirejesha kwanza ili elimu kwa wadau iweze kuenea.
Akizindua zoezi la uogeshaji wa mifugo katika kijiji cha Sohana kata ya Mgori, naibu waziri Ulega amesema wizara hiyo pia inakusudia kuzinyang'anya halmashauri zote ukusanyaji wa mapato yatokanayo na mifugo kama halmashauri hizo zitaendelea kusuasua katika ujenzi na uboreshaji wa majosho ya kuogeshea mifugo.
Ni wewe mkurugenzi na wakurugenzi wote wa halmashauri zote nchini, ndio shughuli yenu, na tumewaambia ikiwa kama mtashindwa kusimamia mambo haya, mapato yatokanayo na shughuli za mifugo tunawachukulieni, tunarudisha wizarani.
Wafugaji na neno baada ya kuanza kuogesha mifugo yao.
Uogeshaji huu ni mzuri, inatusaidia sisi wafugaji kutokana na haya makupe.
Walivyoelimishwa tayari wakawa wameelewa, sasa hivi wanakuja watu kwa wingi.
Jumla ya mifugo 10,000 inatarajiwa kuogeshwa kwenye josho la kijiji cha Sughana katika halmashauri ya Singida, ambapo serikali imetoa bure lita 400 za dawa kwa ajili ya kuogeshea mifugo. Emmanuel Amasi, Azam News, Singida.
Wakazi wa Ruvu Darajani ambao walikuwa wakiendesha shughuli zao pembezoni mwa mto Ruvu wamemshukuru Rais Dr. John Magufuli kwa uamuzi wake wa siku za hivi karibuni wa kutaka watu hao wasibugudhiwe kwa kufyekewa mazao yao. Jumanne ya juma hili, Rais Magufuli akizungumza na baadhi ya mawaziri Ikulu jijini Dar es Salaam aliagiza kuangaliwa upya kwa sheria ya vyanzo vya maji kwa maslahi ya wanaolima kando kando mwa mito ambao katika siku za hivi karibuni baadhi yao mazao yao yalifyekwa kutokana na kulima ndani ya mita 60. Mariam Songoro amekutana na baadhi ya wakazi wa Ruvu Darajani.
Kufuatia tamko la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Azam TV imetinga katika eneo la Ruvu Darajani kwenda kujionea hali halisi ilivyo. Hapo awali sasa ni takriban mwezi mmoja na siku 7 toka zoezi la kufyekewa mazao wakulima wa eneo hili kufanyiwa tukio kama hilo.
Tunashukuru rais wetu katamka, na sio kutamka, atutembelee aone wananchi wake tulipopata shida Ruvu Darajani, tunapoteseka Ruvu Darajani kwa kilimo.
Lakini tu kwa kauli ya kusema kwamba limeni popote, hamna kuwasumbua, halafu hamna mkazo wa wale watu waliotuharibia mazao, bado tunaona sisi tutakuwa tuna hofu moyoni kwamba watarudi tena.
Juzi naye Mheshimiwa Rais anatangaza tena kwamba tuendelee kulima sehemu hizo hizo, hata kama tukiweza hata mtoni tulime. Sasa sisi hatuna hata vyanzo vya kuanzia, mazao yote yamekatwa.
Tumewasikia wakulima wa Ruvu Darajani wameweza kutoa kilio chao. Nikiripoti kutoka Ruvu Darajani, mimi ni Mariam Songoro wa Azam TV.
Tanzania inatarajiwa kuwapokea watalii wasiopungua 300 kutoka China wanaotarajiwa kuwasili mwezi Machi mwaka huu, ikiwa ni kundi la kwanza miongoni mwa watalii 10,000 wanaotarajiwa kutembelea vivutio mbalimbali nchini mwaka huu. Hayo yamesemwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo ofisini kwake jijini Dodoma baada ya kukutana na Lehui He ambaye ni mwenyekiti wa kampuni ya Touch Road Group ya China pamoja na mwenyekiti wa bodi ya utalii Jaji Thomas Mihayo. Waziri Mkuu amesema ugeni huo unatokana na mpango unaosimamiwa baina ya Wizara ya Maliasili na Utalii, Bodi ya Utalii Tanzania na kampuni ya Touch Road International Holding Group of China.
Ametuahidi kutuletea watalii wasiopungua 300 kwa mwezi wa tatu watakaokuwa wanaanza, na amependa sana atumie hata ndege yetu ikawabebe watalii walete nchini na kuwatembeza mahali pengine, na amependekeza mkoa wa Dar es Salaam au jiji la Dar es Salaam liwe ndio hub ya kuwaleta watalii kutoka kwenye nchi zao kuja Tanzania na kuwasambaza kuwapeleka maeneo mengine. Na bado wanayo mipango mingi ya kuongeza watalii wengi hapa nchini, na mipango hiyo serikali tumeipitia, tumeiona, tumeona ni mipango mizuri, itatuletea tija, na tutakapoona kwamba China sasa inaleta watalii wengi wa kutosha na mpango wa kampuni hii ni mzuri, tutaweza sasa kusaini mikataba mikubwa zaidi ya kuboresha utalii Tanzania. Kwa hiyo ni fursa kwa Watanzania sasa kwa maeneo tulionayo kuyatangaza vizuri.
Sanaa ya nchini Uganda iko mbioni kupata sura mpya endapo muswada wa serikali wa sheria inayolenga kuidhibiti sekta ya sanaa utapitishwa. Wakati muswada huo ukiwa kwenye hatua za kujadiliwa hivi sasa na wadau mbalimbali wa sanaa, zimeibuka hisia mbalimbali juu ya hatua hiyo ya serikali. Kasim Kaira anaripoti.
Serikali imeandaa mswada wa sheria ambao unalenga wasanii wote watatakiwa kupata leseni ili kufanya taaluma yao. Mfano, hakuna msanii anayekubaliwa kutoa wimbo bila ruhusa kutoka Wizara ya Kazi. Hakuna msanii anayekubaliwa kufanya show zaidi ya moja isipokuwa ikiwa kuna masaa 4 kati yake. Wasanii watatakiwa kufanya show zisizo chini ya saa 1 na kutozidi masaa 2. Msanii yeyote atakayetumia mihadarati ikiwemo bangi kabla ya show atakuwa amevunja sheria na atafuatiliwa na sheria. Msanii yeyote atakayefanya show nje ya nchi bila leseni atafungiwa kufanya taaluma yake kwa mwaka mmoja. Kutawekwa kamati rasmi ya kuchuja vilivyo ndani ya nyimbo, michezo ya kuigiza na kadhalika kabla ya kutolewa. Hapa wanamuziki mathalan wataombwa kuwasilisha maneno yaliyo ndani ya wimbo wao kabla ya kukubaliwa kusambazwa, yani lyrics. Wasanii wamepokea mapendekezo haya kwa njia tofauti.
Politics is interfering.
Ni kama siasa imeanza kuingilia sanaa. Huu sidhani ni mwelekeo mzuri hata kidogo. Swala hili lisipofanywa vizuri, ninaiona shida mbeleni.
Interfere with art.
The regulations have been brought.
Huu ni mswada tu umetolewa. Ni mapendekezo ambayo tunakaa wikendi hii kuyajadili ili tutoe maoni yetu. Niombe wasanii wenzangu wasiingiwe na wasiwasi. Bado ni mapema, nasi tutawasilisha maoni yetu.
Drafts, I'm sure we are going to come up with our own view.
My name is Teacher Mpamire. Teacher what?
Ni vigumu kujua hatma ya hili, hasa kwamba bado ni mswada wa sheria, lakini ikiwa utapitishwa na kutekelezwa, utamaanisha kughairi kabisa sura ya burudani nchini Uganda. Serikali inasema ina maslahi ya raia katika hili, sababu ya kulipigania. Raia wenyewe huenda wakaliona vingine. Kasim Kaira, Azam News.
Kampala.
You realize I came here because you were recommended. Someone recommended you.
Na bado naendelea kuwa nasi katika Habari Wikendi usiku huu, nitarudi. Naam, tunaendelea na taarifa hii ya habari. Tunaelekea huko Dodoma ambako jiji la Dodoma limeendelea kung'ara katika ukusanyaji wa mapato kwa kuongoza katika ukusanyaji wa mapato katika nusu ya mwaka wa fedha 2018-2019 ikiwa limekusanya kiasi cha shilingi bilioni 40.12 sawa na asilimia 59, huku halmashauri na jiji la Tanga na Nanyamba mkoani Mtwara zikitaja kuwa za mwisho katika ukusanyaji wa mapato. Taarifa hiyo imetolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Selemani Jafo, wakati akizungumza na wanahabari jijini Dodoma.
Katika mwaka wa fedha 2018/2019 halmashauri zilipangiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 735.6 kutoka katika vyanzo vyake vya ndani. Hadi kufikia Desemba 31, 2018, halmashauri zilikuwa zimekusanya jumla ya shilingi bilioni 300 sawa na asilimia 41 ya makisio. Katika mwaka wa fedha 2017/2018 halmashauri zilipanga kukusanya jumla ya shilingi bilioni 687.3 ambazo kwa kipindi kama hichi zilikuwa zimekusanya jumla ya shilingi bilioni 281.3 sawa na asilimia 41 ya makisio. Takwimu hizi zinabainisha kuwa kuna ongezeko la shilingi bilioni 18.7 kwa mwaka wa fedha 2018/2019 ikilinganishwa na kipindi kwa kipindi kama hicho kwa mwaka wa fedha 2017/2018.
Na mtazamaji wa Habari Weekend, ni halmashauri ya Nanyumbu mkoani Mtwara huko na si Nanyamba kama nilivyoitamka hapo awali. Na wakati huo huo, serikali imesema haiko tayari kuona maisha ya Watanzania yanaendelea kupotea kutokana na ajali za barabarani, huku ikiwataka polisi wa usalama barabarani kuwa mstari wa mbele kusimamia utekelezwaji wa sheria za usalama barabarani ili kuepukana na janga la ajali ambazo zimekuwa zikigharimu nguvu kazi ya taifa. Hayo yamesemwa na naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamad Masauni wakati wa kikao na wajumbe wa kamati ya usalama barabarani kutoka mikoa mbalimbali nchini kilichofanyika leo jijini Dodoma. Katika kikao hicho, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani nchini Fortunatus Musilimu amesema baadhi ya mikoa inapiga hatua katika kufuata sheria za usalama barabarani, huku akiiasa mikoa mingine ambayo bado inasuasua.
Kama wa Morogoro, mkoa kama wa Kilimanjaro. Sasa kama hii mikoa miwili au mitatu wanafuata sheria, kwa nini katika mikoa mingine hawafuati sheria? Sheria ni zile zile na wasimamizi ni sisi wale wale. Kwa hiyo niseme tu kwamba tutakuwa wakali sana, na hili tunalifanya kwa nia nzuri.
Katika hili sitaki, tumekubaliana hakuna kulegeza kamba. Na nyinyi ndio mashahidi, mmeona jinsi mwisho wa mwaka huu hivi tumeweza kufanikiwa kwa kipindi cha mwisho wa mwaka wakati wa sikukuu za Krismasi na mwaka mpya kupunguza ajali kwa zaidi ya asilimia 50. Tukichekacheka na watu wazembe na watu ambao wanahatarisha maisha ya watu, tungefikia mafanikio ya kuokoa maisha kwa zaidi ya asilimia 50 ya watu. Isingewezekana. Sisemi kwamba tunawaambia askari wavunje sheria. Hapana. Ukali huu unakwenda sambamba na sheria zetu za nchi. Lakini ukali huu sio ukali kwa watu ambao wanafuata sheria. Hatusemi kwamba kila mtu basi ukimkuta wawe wakali tu. Tunasema kwa watu ambao tunajua kabisa huyu anavunja sheria wazi wazi, tena sheria yenyewe ya kuhatarisha maisha yao.
Naam, ni naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamad Masauni. Na sasa ni wakati wa kupata utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo na Jamali Hashim.
Za huku wa Simba, mashabiki wa Simba wakaendelea.
Na mtazamaji wa Habari Wikendi, tunaomba radhi kwa mwingiliano wa utabiri wa hali ya hewa, na sasa naendelea na taarifa ya habari. Mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Davis Mwamunyange amefanya ziara fupi ya kutembelea vyanzo mbalimbali vya maji vilivyoko mkoa wa Pwani, ikiwemo mtambo wa kuzalisha maji wa Ruvu Juu, mtambo wa Ruvu Chini na matanki ya kuhifadhia maji yaliyoko Kibamba na wa Kisarawe ili kujionea hali ya uzalishaji wa maji ilivyo kwa sasa. Akizungumza mara baada ya kutembelea maeneo hayo, amesema jitihada kubwa zinaendelea kufanywa na wajumbe mbalimbali wa bodi katika kuhakikisha suala la maji linapewa kipaumbele na kutiliwa mkazo katika maeneo yote yanayozalisha maji.
Kwa hiyo wananchi wawe na subira. Serikali yetu hii awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais imewekeza sana, imeweka mkazo mkubwa sana katika kuboresha utoaji wa huduma ya maji. Kwa hiyo wavute subira kidogo, hatua nyingi zinaendelea. Na tukitoka hapa kwa mfano tunakwenda mpaka Kisarawe ambako nako tunakwenda kuangalia tena mradi mwingine kwa ajili ya kuboresha huduma ya maji.
Naam, ni mwenyekiti wa bodi ya DAWASA Davis Mwamunyange. Na sasa tunarejea katika utabiri wa hali ya hewa na Jamali Hashim.
Barabara kabisa, karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24. Mimi ni Jamal Hashim. Mashabiki wa Yanga wakijipoza usiku huu kwa mashabiki wa Simba na wenyewe wakiendelea kusubiri hatima yao baada ya hivi sasa kupokea goli tatu. Hali ya hewa usiku huu tunatarajia kuwa katika jiji la Dar es Salaam patakuwa na hali ya ukavu na maeneo mengine ya pwani ya kaskazini katika mji wa Tanga na hali kadhalika Unguja na Pemba patakuwa na hali ya ukavu usiku huu. Maeneo mengine yaliyobakia tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi. Maeneo machache tu yatakuwa na mvua katika baadhi ya maeneo pwani ya kusini, pwani ya kaskazini katika mji wa Tanga na maeneo mengine. Usiku hapo kesho tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Hali hii vile vile tukitarajia katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua, pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Ukanda wa ziwa Victoria hali kadhalika tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Magharibi mwa nchi yetu tukitarajia hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo na vipindi vya jua katika maeneo yote haya. Na katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu, na hali kadhalika mji wa Morogoro tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi, vipindi vya jua vinatarajiwa katika mji wa Dodoma. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu hali kadhalika tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi, na hapatakuwa na vipindi vya jua. Na sasa pwani ya kusini katika miji ya Lindi na Mtwara tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi. Tunaendelea kusisitiza na tutasisitiza sana tu, ni vyema wakulima wakaangalia kwa namna gani wanaweza wakazitumia mvua hizi ambazo zimeanza kunyesha katika baadhi ya maeneo kuzalisha mazao yanayoendana na hali hii. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Jamal Hashim, alamsiki hadi wakati mwingine tena, asante.
Nam, shukrani sana mtazamaji wa Azam News kwa kuwa pamoja nami katika Habari Wikendi usiku huu. Mimi ni Rose Mrutu na kutakia usiku mwema.